Baadhi ya wananchi wa jiji la Arusha wameilalamikia Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA kwa kushindwa kuwapatia vitambulisho vyao kwa wakati, hatua ambayo wameitaja kukwamisha baadhi ya shughuli zinazohitaji vitambulisho hivyo. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anaripoti zaidi.
Wananchi hao wametoa kilio chao katika mkutano ulioitishwa na uongozi wa kata ya Kaloleni, ukilenga kusikiliza na kutatua changamoto mbalimbali za wananchi.
Mimi huwa ninapenda kuwa Tomaso na sipendi kusema vitu ambavyo havipo. Nimetoka mimi mguu mosi mguu pili kwenda mpaka NIDA wakati mko pale. Majibu niliyokuwa nikipewa hayakuwa yakinifurahisha.
Nimeenda nimekuta kwanza ni watoto. Unakuta naeleza na kuja kutafuta kitambulisho changu, nimeambiwa kiko huku. Majibu ni hayo hayo kama anavyotoa ule mjumbe aliyekushakaa. Haijulikani wala anakuambia ngoja tuangalie. Huku umesimama kwenye foleni karibu masaa 2, lakini bado hatupati vitambulisho.
Akijibu malalamiko hayo, Juliet Raymond, afisa usajili wa NIDA wilaya ya Arusha, anasema changamoto zilizokuwepo awali tayari zimetatuliwa.
Sababu kubwa ni kwamba maombi yamekuwa mengi na kila mtu amekuwa na ule uharaka wa vitambulisho, na ndio maana tukaita hizo alternative. Kama mtu anahitaji huduma fulani na umefeli kwa sababu ya kitambulisho, basi tunatafuta namna ya kukusaidia usikwame. Lakini pia vitambulisho vitatoka na hamna ambaye atakosa kitambulisho.
Malalamiko mengi ya wananchi ni kwa sababu ya kukosa taarifa sahihi za nini kinafanyika kwenye kata yao, nini kinafanyika kwenye maeneo yao, na ndio kitu kikubwa ambacho leo tumekifanya na tumeona angalau mwitikio wa wananchi wakipokea, ingawa imetokea changamoto bado wengine hawajaweza kuhudhuria.
Katika mkutano huo, viongozi wa serikali za mitaa wamewahimiza wananchi kuitikia mwito wa kuhudhuria vikao vinavyoitishwa ili kuondoa changamoto kwa haraka. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.